Karibu katika mafundisho haya, vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Mafundisho atakayokuwa kwa wiki 12. Nakaribisha sana, tembee pamoja. Na pia nakujuza ya kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Unaweza ukajipatia chako, iwe ni ebook ya kusoma kwenye mtandao, hardcover ambayo wanakutumia kitabu kabisa kilichofanyiwa printing, na pia paperback. Karibu kwa mafundisho haya ya kuchimba upya visima vya upako. Karibu na Mungu akubariki. So karibuni tena katika sehemu ya leo ya mafundisho yetu. Ni huduma ambayo tuko naye kila Jumanne hapa. Nashukuru Mungu, Mokiri atuambie juzi mahali amekuwa. Tumetembea naye sana kwa huduma nyingi. Tumeenda mpaka Kongo na yeye kwenye huduma. Juzi nimekuwa Zambia, ndio nimerudi baada ya kutoka Zambia. Na fundisho moja ambalo nilikuwa nafundisha Zambia, kwa maana ilikuwa ni wakati wa Pentecost, tulikuwa tunafundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Mada yetu ilikuwa inatoka kwenye Matendo 2:4. Wote walipokea Roho Mtakatifu wakaanza kuongea lugha mpya. Lakini zaidi, kabla ya kupokea ilikuwa ni maandalizi. Na maandalizi huwa ni muhimu kuliko hata siku yenyewe. Sababu hiyo siku yenyewe inaweza fika ya kupokea kama hujajiandaa upokee chochote. Lakini kama umejiandaa vizuri utajazwa kweli. So tulikuwa tunatembea na theme ambayo tulikuwa tunaita Redigging the Wells of Anointing. Kuchimba upya visima vya upako. Visima vilikuwa vimechimbwa, vikafukiwa takataka, vitu vingi, hasa ni kuchimba tena. Hasa kila mmoja wetu ni kisima cha Mwenyezi Mungu. Mungu anasema mwili wako na wangu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Hasa wakati Yesu alichinjwa sadaka, akafa, akazikwa, akafufuka, mimi na wewe tukabatizwa, ilikuwa ni kama kusafisha kisima hiki, kukiweka kiwe sawa. Kikaa kiko safi, Roho Mtakatifu akashuka ili atawale. Kwa maana tokea mwanzo Mungu alitamani kuishi ndani ya mwanadamu. Ndio maana Mungu alipulizia damu na pumzi hai yeye mwenyewe aishi ndani mwetu ili tuwe na dominion pamoja naye. Dominion ni kwamba ni utawala wa mbingu tunakuwa nao, mamlaka ya mbingu tunakuwa naye. Ndio Roho Mtakatifu tukampoteza kwa ajili ya dhambi. Yesu amekuja amechinjwa ili tupokee tena Roho Mtakatifu, ndio miili yetu iwe hekalu la Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya ubatizo, kisima kimechimbwa, kimejazwa neema, kimejazwa upako, tulikitumia hiki kisima. Tukarudi kwa maisha ya duniani, maisha ambayo yalifungulia adui milango mingi. Mingine nimetaja hapa milango ile ambayo tunafungulia shetani, ili kisima hiki kikang'olewa ile neema ya Mungu, kikajazwa tena mawe, takataka, dukuduku nyingi. Abrahamu alikuwa anachimba visima, baba yetu imani, na Isaka na Yakobo. Watu wao wakija wakifukuzwa ama wakipata njaa, wakienda maeneo mengine, wakirudi wanapata adui zao wamekuja wameweka mawe kwenye visima. Vile visima haviwezi tena toa maji safi, ikitoa maji ni chafu, na mara nyingi haitoi maji kwa maana kuna mawe, kuna mchanga. Ili upate maji mazuri kwa kile kisima lazima uchimbe tena. Asa mwanadamu kama anataka kupata ushindi, pamoja na yale ambayo tumekuja kuombea leo, ni lazima tuchimbe visima hivi miili hii. Kuna vitu lazima tuachane nazo, kuna vitu lazima tukatane nazo ili Mungu ajibu sala yetu. Hakuna sala Mungu anashindwa kujibu. Shida ni kwamba kuna nafasi ya kuweka hiyo neema ndani, Ama visima vimejaa. Asa kule nilifundisha kuhusu kuchimba visima nikitumia amri 10 za Mungu. Na ukiangalia amri ya kwanza, mengi ambayo tumetaja hapa tayari tumeivunja. Usiabudu miungu wengine. Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. So unakuta wakati tunamwacha Mungu wa kweli, tunajaza dukuduku, takataka, mawe kwenye kisima. Unakuta Mungu anatamani kufanyia kitu lakini inashindikana. So Mungu anatawaliwa na neno lake. God is governed by his word. Na kama utakuwa umeabudu miungu mingine, unamlilia Mungu akuponye. Shetani ni mshtaki wetu. Ufunuo 12 mstari wa 11, 10 11 nasema anatushtaki usiku na mchana, anasimama mbele ya Mungu anasema, hao nataka kuwaponya, mbona wananiabudu mimi? Na kuabudu Mungu mwingine imaanishi tu kuwa initiated. Chochote unachopenda kuliko Mungu ndio kimungu chako. Warembo mpo. Ukipenda urembo kuliko Mungu, huo urembo ni Mungu wako. Ukipenda gari kuliko Mungu, hiyo gari ni Mungu wako. Ukipenda madigrii kuliko Mungu, kwa maana siku hizi watoto wetu tunawapatia madigrii bila Mungu, hiyo digrii inakuwa ndio Mungu wako. Chochote unachopenda kuliko Mungu ndio Mungu wako. Lakini leo natamani nipenye ndani kidogo kwa amri ya pili ya Mungu, amri ya pili. Tuchimbe kisima leo na hiyo amri tunapoingia kwenye huduma ya leo kupitia amri ya pili. Amri ya pili inasema nini? Usilitaje bure jina la Bwana.
Jina la Mungu wako.
Hebu fungua Exodus 20, Kutoka 20, nafikiri mstari ule wa 7. Kutoka 20 mstari ule wa 7. So tunapoendelea na fundisho hili, naomba uwe kutafakari ndani ya maisha yako, ni nini kinaweza kuwa ndani ya hekalu hili, ni mawe gani yanaweza kuwa ndani, yanaweza kuzuia neema ya Mungu isishukie leo. Tumekuja kwa ajili ya mahitaji tofauti. Mungu yuko tayari kutuponya, Mungu yuko tayari kutufungua, yuko tayari kutubariki, lakini mi mwenyewe niko tayari. Niko tayari kutoa hizo mawe, niko tayari kumkataa shetani na mambo yake yote. Ndio nijiulize mimi mwenyewe. Anaposomea, mimi niliugua miaka 17, wengine hamjui testimony yangu, kuna wale ambao mnajua. Niliugua 17 years. Nika paralyze pande moja, surgery mbili. Nika paralyze, singetembea, singesimama. Niliteseka. Madaktari Kenya nzima wakashindwa, nikaachwa nife. Lakini nikakutana na Yesu huyo huyo hapo. Akaja akaniponya, akanifungua. Sasa huyu Mungu ni yule yule aliyefufua Lazaro, ni yeye yuko hapa leo. Kama anaweza kufufua Lazaro, uliza jirani yako, shida yako imefikia hapo? Haijafika hapo kwa Lazaro. Yako ni ndogo mno. Haijalishi umefanya nini. Mungu ana haja na historia yako. Mungu ana haja na uamuzi wako leo. Haijalishi jana ulifanya, jana unaweza kuwa ulikuwa kahaba, leo ukawa mtakatifu leo. Yaani ni uamuzi wako wa ndani ndio Mungu anataka. Na ukiamua hivyo ndio anaponya. Sio Mokiri anaponya wala Steve. Hatuna hiyo neema, hatuna, yaani tunategemea nguvu zake ili kuponya. Sasa wewe ukiwa na uhusiano mzuri na yeye, ukifanya kuchimba hii kisima, utoe madukuduku yote, utaona neema yake inakushukia na mambo makubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele amina.
Hebu tusikie amri hii inasema nini?
Nasema usilitaje bure jina langu mimi Mwenyezi-Mungu Mungu wako, maana mimi Mwenyezi-Mungu sitaacha kumwadhibu anayetumia jina langu vibaya.
Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Sasa amri hii unaweza ona kama ni kadogo, usitaje bure tu. Wakati nilikuwa nafundisha kule Zambia niliwaambia nikimaliza amri zote 10 waniambie ni gani ndogo. Yaani tulimaliza zote 10 na zao, jamani hakuna amri ndogo leo nimeelewa. Kwenye katekisimu tulisoma tu usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, tunapita. Inakaa ni kadogo kutaja bure tu. Ni mara ngapi mimi na wewe tumetaja jina la Mungu bure? Amesema kwa kulitaja bure hatutaacha kwa bure. Hebu soma tena mkiri. Hebu sikiliza kwa makini. Kwa kutaja bure. Na napofundisha amri hii leo hii moja, naomba utafakari zile zingine 9 umezivunja kiasi gani. Na hii ndio inaweza kuwa inakaa ndogo kwa zile 9. Hii inaweza kuwa usitaje bure tu, very easy. Mara ngapi nasema haki ya Mungu? Na unajua unachosema si kweli mara ngapi? Mara ngapi umetaja hilo jina ukasema Mungu ni shahidi, na unajua unadanganya? Mara ngapi ulitaja bure jina la Mungu? Na inawezekana huu ni mlango ambao ulifungulia shetani akutese. Na wewe unasema Mungu ameniacha. Mungu hajawahi kutuacha hata siku moja. Sisi ndio huwa tunamwacha.
Adamu na Hawa ndio walikimbia, sio Mungu aliwakimbia. Alikuwa anakuja kusema nao pale Edeni, wanakimbia kujificha. Mungu hakuwakimbia. Mungu hajawahi kutukimbia, sisi ndio huwa tunamkimbia Mungu kwa kufungulia ibilisi milango. Asa leo jichunguze nami jichunguze, ile milango naweza kuwa nimefungua, zile dukuduku, takataka, kiburi, mambo ambayo nimeingiza ndani ya hekalu hili, leo niambie Mungu nihurumie, niamue kubadilika. Mungu atakuponya, Mungu atakufungua. Hajaishindwa. Hebu soma tena Mokiri.
Usilitaje bure jina langu mimi Mwenyezi-Mungu, Mungu wako, maana mimi Mwenyezi-Mungu sitaacha kumwadhibu anayetumia jina langu vibaya.
Maana mimi Mwenyezi Mungu, Mungu asiyedanganya, Mungu anayemaanisha anachosema, Mungu ambaye neno lake ni amina, anasema hata acha kumwadhibu yoyote anayetumia jina lake bure. Hata wacha kumwadhibu. Ukisikia hiyo unasikia hiyo kichapo ni siku ngapi? Ni kichapo kirefu. So mimi na wewe naweza kuwa nateseka kwa ajili tulitumia jina la Mungu tukiholela. Kuanzia kwa ubatizo, turudi kwenye ubatizo. Mahali hekalu lilisafishwa, mahali kisima hiki kilisafishwa. Tuliapa tukasema na mkataa nani? Shetani na mambo yake yote na uchawi wake wote na nguvu zake zote, na mkataa na kataa dhambi.
Shetani. Yote. Wote. Zote.
Uliapa kwa jina la Mungu. Hatukubatizwa kwa jina la mwingine, tulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu. Baada ya hapo, hayo yote ambayo tulitaja na mkataa shetani na uongo wake na dhambi yake, ni mangapi mimi na wewe tumerudia? So tulishavunja amri ya, na unajua Biblia inasema ukivunja moja umevunja zote. Tuliapa wakati wa ubatizo, tumekatana na ibilisi na mambo yake yote. Na hata katika sharing yetu nasikia tumezama huko ndani. Tuko ndani, tumelala na yeye na tulimkataa na tuliapa. Kwa hivyo ile kuapa mara nyingine inakuwa ni kama drama. Enda kotini, ona watu vile wanavyoinua Biblia. Na hapa yote nitakayosema ni ukweli na ukweli mtupu. Mwenyezi Mungu nisaidie. Unaweka chini, unaangalia yule adui yako, naambia acha nianze ya kwangu. Na umeapa. Uliapa ukisema utakayesema ni ukweli, lakini unajua umeenda kutoa ushahidi wa uongo na uliapa na Biblia. Ulifungulia ibilisi mlango, ulimpa maisha yako. Na ndio maana ibilisi anaenda kwa Mungu anasema, Mungu, je, ulisema wakiapa kwa jina lako hata kupata kichapo? Mungu alisema la, kwa maana hadanganyi. Kwa hiyo shetani anashuka na kuja na kitu kinaitwa legal rights, uwezo wa kukutesa. Tena ametoa mbinguni. Vile aliomba ruhusa kwa ajili ya Job akapewa ruhusa, si kwa ajili Job alitenda dhambi, lakini hii atapewa ruhusa kwa sababu iko kwenye neno la Mungu. Mungu ndiye amesema ukitaja jina lake bure kichapo utakula. Shetani arudi na ruhusa ya kukupa kichapo sawa sawa. Wewe unabaki kusema Mungu hanipendi. Mungu anakupenda ndugu yangu, ndio maana uko hai. Hajawahi wacha kutupenda, lakini tunatumia jina lake vibaya. Tunavunja amri zake kiholela. Tunajaza hekalu hili mawe, kiburi, siasa mbaya, matukano, uchafu. Ndio maana anateseka kwa kutumia jina lake vibaya. Sasa mimi naye naanza kujichunguza mara ngapi nimetumia vibaya. Na ukikumbuka ndani ya moyo wako, anza kuomba Mungu akusamehe. Kijana, unapokumbuka leo uliingizwa kuwa class 4, anza kuomba Mungu akusamehe. Mahali uliingizwa, sema Mungu, mimi sikupenda, niliingizwa tu. Omba Mungu. Ukiomba msamaha, shetani anakosa ruhusa, uwezo wa kushikilia. Kwa maana ukishasamehewa atashikilia nini tena? Yesu ameshachinjwa sadaka, ameshamwaga damu yake kwa ajili yetu, ili tutumie jina lake si kiholela, bali vizuri. Na ndio jina la Yesu ni ngome imara, likitajwa kila goti linapigwa mbinguni, duniani na kuzimu. Na hata leo magoti yote ya mapepo, majini, uchawi yapigwe. Tukilitumia vizuri tuna nguvu, ukilitumia vibaya tunapata kushindwa. Confirmation, ukafanyika askari wa Yesu, ukaapa tena, Mungu nitakuwa askari mzuri, askari wa Yesu. Sio ulikuwa askari wa nani baada ya hiyo? Uliapa nitakuwa askari wa Yesu. Ukatoka pale mkaenda klabu kuchapa mbili tatu, ukalewa kufanya vituko. Sio askari wa nani huko sasa? Tunatumia jina la Mungu vibaya. Wanandoa tulifunga ndoa, nitakupenda Maria, mke wangu anaitwa Maria. Kwenye taabu, kwenye njaa, kwenye shibe, kwenye Mpaka kifo kitenganishe. Je, hayo maagano tunayaishi ama ilikuwa ni drama? Hayo maagano tukivunja, shetani amepata mlango. Kwa maana uliapo utampenda mwenzako, na mtu unayempenda huwezi mdunga kisu nyuma, hawezi kudunga. Unajua, wakati mume anatoka nje ya ndoa ama mke anatoka nje ya ndoa, ni kuchukua kisu kumdunga mwenzako nyuma. Na wakati unafanya hivyo, unajitesa mwenyewe, unatesa mwenzako na watoto na wajukuu na vitukuu, mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Laana tayari. Tutateseka, tutalia. Mungu hajatuacha, tumemwacha Mungu. Sasa hivi tuko hapa, ni wanandoa ngapi wanadanganya kule nje? Siku hizi ni kawaida, na watu wamekula kiapo, watu wamekula kiapo, lakini kudanganya imekuwa ni kawaida. Hata wale ambao wameingia maisha kumtumikia Mungu, sema padre na masista, aliapa Mungu nitakutumikia. Yaani alisema sitaolewa na mwanamke wala mwanaume, nitaolewa na Yesu. Sasa mimi nikitoka nje ya ndoa namdunga Maria kisu mgongoni. Padre akitoka nje upande wake anadunga nani? Yesu kwa nyuma. Hakuna mtu ambaye kwake ni rahisi. Kila mmoja aliapa na kila mwaka wanaapa. Umaskini, inaitwa obedience, chastity and what? Ziko tatu tumesahau.
Ni hivi, umaskini ni poverty.
Na umaskini, poverty, chastity na obedience. Tatu. Kila mwaka tena naenda kanisani naona wamechukua, yani wote wameangalia altari ya Bwana. Nasema mwaka mwingine tena na hapa. Na pengine mwingine anacheza. Ila ana juu yake. Haijalishi Mungu, he doesn't respect positions. God ana respect watu ambao ana respect neno lake. Na hata leo umekuja hapa kuombewa, kufunguliwa, kuponywa. Mungu atakurespect kama unamrespect. Lakini kama umrespect, hata uombewe na sijui prophet mgani ama prophetess, hata uwekewe mikono mpaka miguu, haufunguki.
Mama nataka tuende swali.
It is the word of God. Hekima 16:12, Wisdom 16:12 nasema waliponywa sio kwa mitishamba wala kwa dawa yoyote ile, bali kwa neno la Mungu lenye kuponya watu wote. Neno la Mungu ndio linaponya, ndio linafungua, ndio linabariki. Ni turudi kwenye msingi wa neno la Mungu ili tuweze kupokea uponyaji na kufunguliwa. Tumeapa na vitu vingi. Juzi nikiwa Zambia, tumeenda kwa children's home moja, mji wa, yani ni shule wanaita informal school. Tumeenda pale na padri mmoja na ndugu mwingine mmoja. Tumeenda pale kuwapelekea chakula kidogo, alafu tushare neno la matumaini na wale watoto. Wameshindwa kuafford shule za Gambia. Shule saizi kule pia ni free, lakini lazima una uniform na vitabu. Wale wameshindwa kununua uniform na vitabu. So ni watoto wale maskini, yani familia ambazo zilikuwa kwa disadvantage. So wako na shule yao ambayo watoto wa saizi na wale wakubwa wote wako darasa moja, sababu hakuna madarasa. Wako kwa hall moja, wengine wanakaa kona ile, wengine kona hii. So wamechanganywa grade 1, 2, 3, 4, wote wako pamoja. So na imagine masomo watasomaje pale. So tumeenda pale kushare neno kwa hapo matumaini. Na kabla tuwape matumaini, share neno, watu wenye soda pamoja nao na nini, wakaamua watuimbie, watuigize kidogo, wafanye kutuimbia nyimbo za Mungu na mambo kama yale. So walipoanza kuimba, yani niliumia moyo kwa sababu walianza kuimba wimbo ambao sisi tunatumia kama sala, sala ambayo watu wamefundishwa sala kinyume na mapenzi ya Mungu, na inatumika sana siku hizi mpaka na Wakatoliki. Sasa wale si kusema tu, wale wanaimba. Wajua sana watu watumianga return to sender, back to sender. Wale watoto walikuwa tena wanaimba na morali, in the name of Jesus, back to the sender, fire. Watoto back to the sender. Kwa jina la nani? In the name of Jesus, back to the sender, fire. Sasa nikauliza, wakati walimaliza, nikauliza swali, nikasema jamani, tulikuja kuongelea watoto, lakini naona sio watoto tu, walimu hata nyinyi mko na kazi. Kaambia walimu, na sitaki kuwalaumu walimu kwa sababu si makosa yenu, tumeiga vitu vingi sana mpaka vitu visivyo. Hata hapa niko sure kuna watu mnatumia hiyo sana hapa. Na tunatumia sababu nabii fulani alisema. Nabii sio Mungu. Huyo nabii nafaa upime hiyo spirit ya Mungu ama si ya Mungu.
Unapoamua kurudisha back to sender, ile swali ambayo nimeuliza naomba niulize sasa hivi. Unachoturudisha kwa huyo aliyekutumia, unarudisha mazuri au mabaya? Mabaya. So unarudisha hivyo. Si ni kweli? So wakati unarudisha hivyo, wewe ni mjumbe wa Mungu ama wa shetani? We are using it ignorantly. Tena in the name of Jesus. Kutumia jina la Bwana Mungu wako bure vibaya. Hawa tena wanaimba watoto wadogo. Sasa nikauliza hawa, ile siku atakuwa age yetu, mwambie hiyo sala ni mbaya. Ataona kama ni kichaa, alifundishwa kutoka akiwa hivi. In the name of Jesus fire, back to sender, watoto wadogo. Yaani niliumia ndani ya moyo. Nikaamua niwafundishe na wakaamua hataifanya tena hiyo sala. Tunatumia jina la Bwana Mungu vibaya, ndio maana tunateseka. Angalia kila familia leo hii inateseka. Angalia nchi inateseka. Angalia vile yaani dunia imekuwa ni mateso. Si kwamba Mungu anafurahia tukiteseka, bali tumefungulia ibilisi mlango wa kututesa. Nimeenda sehemu moja sitataja hapa Kenya kabla niende Zambia. Siku moja asubuhi naenda kufundisha asubuhi. Ile topic ambayo nilikuwa nimepanga na kana sia msifundishe hiyo. When I stood up to preach that day, to teach, tena ilikuwa second last day. Ilikuwa ni Saturday, tukamaliza Sunday. Ilikuwa ni a 4 day. Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Asa Saturday, kabla Sunday niondoke, niliposimama kwenda kufundisha, nikaamua kubadilisha topic. Nilianza kufundisha kuhusu nini? Hii sala, back to sender. Nikaanza kuwafundisha, nikamwambia jamani, hata sisi kulikuwa na Catholic, Protestant wote, na hata nitakuwa kuna Protestant na ni sawa, ni vizuri. Lakini Mungu ni yule yule, tujue kutumia jina lake vizuri. So nikafundisha nikamwambia Wakristo wengi tumejifundisha sala hii visivyo. Unaporudisha back to sender, unarudisha ushetani. Ni kama mwizi aje kwako, mwizi aje kwako mama, anakuja kupiga, anakuja kuiba. Kwa bahati nzuri Mungu akusaidia ukamnyang'anya panga. Sio panga ni ya mwizi. Back to the sender, unarudishia panga. Si ndio upumbavu? Sasa ukirudishia shetani ushetani umemaliza. Si umemuongezea nguvu? Si kama mnanipata jamani. Unamrudishia, wewe unamrudishia mwizi panga akumalize naye. Wewe badala nguvu za Kristo ufunge chini ya msalaba ya Yesu, unarudisha back to the sender. Ule ameamua kutuma uovu, huyo muombee asamehewe. So nakumbuka nilifundisha sana kuhusu sala kule mahali nilikuwa sitaja ni wapi. Sasa baada ya kufundisha nikatumia ile 1 John 3:15. 1 John 3:15. Kuhusu mtu ambaye unamrudishia maovu ni mtu unayempenda kweli? La hasha. Hauwezi rudishia jenga maovu na unapenda jenga. Kama jenga anatupia maovu na mimi nampenda, nitamtupia nini? Mema. Sababu yeye ndiye amechanganyikiwa. Mungu anasema Baba asamehe kwa maana anajua nalo tena. Mungu anataka huyo ahurumiwe kwa maana hajielewi, si arudishiwe uovu. Umemuingiza kwenye uovu mara mbili. Sasa kama mtu anarudishia uovu haumpendi, unamchukia. Biblia inasema kuhusu kuchukia wengine, na hii ndio sababu moja sala hazijibiwi. Wale mmekuja leo kwa ajili ya sala, sikiliza hii. Sababu kama hii unatenda hii, acha tuwe mpaka asubuhi sala yako ijibiwe. Ukichukia watu wengine, hata kwa mfano wale ambao mko hapa wameteseka, na pengine wa suspect aliyenitesa ni fulani, aliyeniingiza kwa mama ni fulani, na wewe uamue kumchukia, umewacha Ukristo hapo. Ukristo kuondokea. Unavunja ile amri, utaanza kutumia jina la Mungu vibaya, utaanza kuwatakia mabaya hata wafe. Na wewe unajiita Mkristo, kwa hivyo unatumia jina la Mungu. Unavunja amri ya Mungu, unajaza ili hekalu takataka na mawe na vitu ambavyo haiwezi toa neema ya Mungu ndani mwako. Mungu anataka kukuponya, anataka ataweka wapi hiyo neema? Kama jani ndani kumejaa madukuduku, lazima tuchimbe upya visima ili Mungu apate nafasi ya kutia neema yake, uponyaji unafunguliwa. Hebu sikia, ukichukia mwingine Mungu anasema nini?
Kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kwamba muuaji yeyote yule hana uhai wa milele ndani yake.
Kila anayemchukia ndugu yake. Tafsiri nyingine anasema kila anayemchukia mtu mwingine ni muuaji, murderer. If you hate somebody in the eyes of God, you are a murderer. Kama unamchukia mtu yeyote, unajua siku hizi vijana siku hizi mpaka shuleni kuna wengine wanaitaka ma haters. Shuleni na ma haters. Wako wana confirm. Kama imagine unajiita hater. Mimi ni hater. Yaani umejiingiza kwa ibilisi live. Sio kuingizwa tu Standard 4, hiyo unajiingiza mwenyewe kwa ibilisi life. Na kunakuwa na tugroup, sisi ni magrupu ya maheta. Nonsense. Mungu anasema anayechukia mwingine ni muuaji. Yani you murder them in the heart. Na mtu ambaye umemchukia kumuua na kisu ni rahisi. Ndio maana Kenya 207 tuliuana kama kuku kwa sababu ya hatred. Tunachukiana kikabila. Ukikumbuka vizuri, wakati kabila lako lilikuwa linaua wengine, you didn't care, sababu umwachukia au wafe au si watu au waende. Lakini la kwako likiguswa, oh jamani, tunamalizwa. Uliza jirani yako, nyinyi ndio watu. Umenuna eh? Wengine si watu, nyinyi ndio watu. Wakati la kwangu namaliza wengine sioni kitu, wale waishe. Lakini la kwangu likiguswa tunamalizwa, si ndio watu? Kwa ajili ya chuki. Unapokuwa na chuki na moyo wa uuaji, hatred. Na ndio Mungu anasema kila anayemchukia mwingine ni muuaji. Inamalizia kusema nini mkiri muuaji yoyote yule?
Na mnajua kwamba muuaji yeyote yule hana uhai wa milele ndani yake.
Ukifa kwenye chuki, moto wa milele unakusubiri. Na unajiita hater. Kwa hivyo namaanisha uko tayari kwenda motoni. Huwa naambia vijana, nishakutana na vijana wengi anasema hata amechoka na maisha, hata commit suicide. Naambia uko tayari? Ndio. Namuuliza ukicommit suicide unaenda wapi? They always know, they say motoni, hell. Ah, kumbe unajua ndio. Ambia basi kesho nitakupa ruhusa ya kujiua. Anashangaa huyu jamaa vipi? I was brought for counseling. Lakini leo nitakupa exercise. Kesho nitakupa ruhusa. Ambia exercise gani? Ameenda nyumbani leo, washa jiko ya makaa. Ama ambia mama baba akuashie jiko. Ikiwaka moto kuwa mwekundu vizuri, naomba uvue viatu simame juu ya hiyo jiko dakika moja tu. Kijana unaweza? Sasa kama hauwezi moto wa makaa na unataka kujimaliza uende kwa moto wa milele, how do you plan to survive there forever and ever and ever? Kama hauwezi moto wa makaa kwa dakika moja, utasurviveje kule? Na wengi wameshika akili, wameamua upumbavu sisi. Imagine ujitoe kwenye karai, ujitupe kwenye mtungi wa mafuta ya moto. Kwa kuto kujua, kwa kuto kuelewa, anayechukia mwenzake ni muuaji. Sasa leo tunapoenda kusali, tunapoenda kumalizia, naomba ndani ya moyo wako, kama kuna mtu yote umemchukia, hebu anza kumtaja, anza kumtaja. Mtu yote ambaye amekukosea, mtu yote ambaye unamdhania, anza kumtaja ndani ya moyo wako, anza kumsamehe. Kama unataka Mungu akusamehe, akufungue. Bila kusamehe wengine usamehewi, na sala yako itajibiwa. Unapiga magoti kusali, shetani anakimbia anaambia Yesu, Yesu wewe, huyu kweli amekulilia kweli, lakini ni muuaji. Sala yako imefungwa kwa kutumia jina la Mungu vibaya. Back to the sender, hatred. It is very unchristian prayer. Hiyo si sala ya Kikristo. If anything, ni sala ya kishetani. Shetani mwenye kutuma uovu, na unatuma uovu, umekuwa mjumbe wa Ibilisi. Kazi yetu ni kusamehe ili tuondoe chuki. Kazi yetu ni kuwapenda, ni kutumia jina la Mungu kwa njia ambayo inafaa. Sasa wewe umetumia jina la Mungu bure namna gani? Ndio jiulize leo. Mimi nimetumia jina la Mungu bure namna gani? Leo niombe msamaha. Sasa ile sehemu ambayo nimesema nilikuwa nikafundisha, nikamaliza fundisho, nilishangaa sana, tulisali siku hiyo. Na wengi waliokuwa pale waliamua kusamehe wale maadui zao. Waliamua kuvunja yale maneno wametamka kwa wengine, back to the sender. Waliamua kutamka hizo, kuvunja hizo laana. Kwa maana mimi siwezi kuvunjia laana walizotamka, sizijui. Wewe ndio unajua ulitamka nini. Na ukijua ulitamka nini, unaweza ukakanusha. Kama ulisema wafe, unaweza sema Mungu, hiyo roho ya kifo ishindwe na ivunja kwa jina lako Yesu. Mungu asife, waishi. Wasamehe mwenyewe. Wewe unaweza tamka kwa maana unajua unatamkia nini mabaya. Unaweza kutamkia mema leo. Sasa mama mmoja alikuwa pale kwenye hiyo kanisa, lilikuwa limejaa hiyo siku. Kesho yake Jumapili nilienda kumaliza, mama mmoja akanifuata. Akaja akaniambia, Steve, jana ulikuwa unazungumzia mimi. Nikasema kivipi? Akasema ukweli ni kwamba hawa watu wakakwambia ukweli, kanisa limejaa hivi. Wakakwambia ukweli, maybe 90%, if not everybody in this church, we are using that prayer back to the sender. It's like what? Akasema mimi nilikuwa mmoja wao. Kama wakati umefundisha jana, yani nimeguswa mpaka ndani ya moyo. Kwa sababu gani? Mimi nampenda Yesu.
Mimi natamani niende mbinguni, lakini ndio sala nilikuwa nikitumia kwa maadui zangu. Natumia mpaka kwa mume wangu. Yaani imagine unarudishia mume wako back hivyo, back. Alinikwaza asubuhi, back to the sender. Ndio maana mama wengi siku hizi mother-in-law wamekuwa wachawi wote. Nani nakuroga mother-in-law? Nani mother-in-law wana shida jamani. Na mnasema mother-in-law ni wachawi, na wewe una mtoto anaenda kuolewa hivi karibuni, wewe utakuwa nani? Mother-in-law, na wewe nani? Mchawi. Can you imagine? Kujilaani, kujitukana bure. Sasa unasema mother-in-law ni mchawi na mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa kama yeye ni mchawi, mtoto wake ambaye amekuwa ni nani? Mchawi. Wewe na yeye mmeungana mkakuwa mtu mmoja, kwa hiyo pia wewe ni mchawi. Watoto wenyu ni wachawi. Nyumba ya wachawi. Imagine hivyo ndo najilaani. Instead of praying for your mother-in-law, umsamehe, umpende, ni mama ya mume wako, wewe unamsema mtaa mzima ni. Hasa ukishamsema mtaa mzima umemsaidia na nini? Hamna. Kumchafulia jina tu. Sasa leo tuombe msamaha. Huyu mama akaniambia, jamani, mimi nilikuwa mmoja wao. Nime return to sender. Si amefundishwa akaipokea. Sasa ajabu ni kwamba what this woman told me that really touched me. Huyu mama akaniambia, mimi Steve unaniona hapa, sijui kitu kinaitwa furaha na amani kwa moyo wangu. Sijui. Kamuuliza kwa nini? Akaambia number one, mimi ni tajiri sana. Money wise, Mungu ametubariki. Mimi na mume wangu tuna pesa. Pesa shida, lakini hatujui amani. Mimi sijui amani. Kwa nini? Akaambia nami niona hapa nimesimama, mimi na magonjwa 8 sugu ndani ya mwili wangu. Akaanza kunihesabia. High blood pressure, migraine headache, H. pylori, kidney failure, pamoja na mengine magonjwa 8. Some of them is zinaitwa terminal diseases. Mama mmoja ambaye magonjwa 8. Akaniambia kidney failure, nikilala usiku naamka zaidi ya mara 8 kila usiku kwenda chooni. Magonjwa 8 kuamka mara, yani kama unaamka mara 8 usiku unalala saa ngapi? Mama mtu anakaa kibonge, anakaa mzuri, tena ako smart kwa sababu ako na fedha, yani anakaa sawa, kumbe ndani anakufa ndani. Akaniambia sasa habari njema ndio hii, akaanza sasa story. Story yote ilikuwa inakuja kumalizika na hii statement moja. Baada ya kufundisha jana, nikajirudi, nikajichukia kwa sababu niliona kumbe mimi ni muuaji. Kumbe nikifa sasa naenda motoni, natumia jina la Bwana Mungu wangu vibaya. Nikaomba msamaha sana, nikamwambia Mungu nisamehe, nikawasamehe maadui zangu, nikaombea, nikavunja hizo laana zote nitamka, nikaomba Mungu abariki ulivyofundisha jana. Akaniambia ajabu ni kwamba nimeenda nimelala, sijaamka hata mara moja, nimeamshwa na alarm asubuhi. You know I could not believe it. Yaani mama amesamehe tu, Mungu ameguswa na hiyo kupokea neno kulifanyia kazi. Yesu anasema anayepokea neno langu na kulifanyia kazi anajenga nyumba yake kwenye mwamba. Imagine mama hakuamka usiku hata mara moja, alilala fofofo, alijisikia asubuhi alarm inamwamsha. Tukafundisha usiku tukasali, mimi nikaondoka kesho yake asubuhi nikaa narudi Mombasa. Nikiwa njiani nikamtumia message nikamuuliza, na hii siku ya pili umelalaje? Kaambia Steve, yani nimelala kama mtoto mdogo. Believe it or not, that was the beginning ya shida zake kuanza kuisha. Huyo mama the next time alinipigia simu, hanipigii kuniambia shida zake, alipigia kuniambia my sister alikuwa Mkatoliki, alihama, yuko na shida nyingi, namba yake ndio nimpigie msaidie. Amesahau ya kwake, Mungu amemhudumia, anafikiria wengine. Na huo ndio Ukristo. Unapokea neema ya Mungu, unaonja pendo la Mungu kama Bikira Maria abeba Yesu, next stop kwa Elizabeth, kumpeleka Yesu kwa watu. That is Christianity. Lakini ukibaki na mizigo mizigo, utaipelekea watu nini? Tunapelekea mizigo. Asa tuombe Mungu leo asaidie, tuachilie mizigo, tuondoe sumu iliyo ndani. Kutosamehe ni sumu, ndugu yangu, dada yangu. I tell people unforgiveness ni kama kuchukua sumu kwenye glasi, unakunywa sumu, unameza, unaweka glasi chini, alafu unakodolea adui zako macho na ngoja wafe. Nani atakufa? Sumu iko ndani mwako, wewe ndio haulali. Wewe ndio hauna mtu yuko Amerika, mtu yuko Kisumu, wewe ulali Mombasa. Una kichwa mzuri. Haulali na mtu yuko Amerika. Alivyonifanyia hata hakumbuki. Wewe ndio unamwona kichwa ukimkumbuka. Wewe ndio unasema nikimkumbuka nasikia kutapika hata sina appetite. Yeye anachapa sahani tatu na surua.
Anateseka. Nimeona watu wengi wamesamehe, wamepona papo hapo. By the way, kuna ushuhuda mmoja nimekuwa nikishare miaka mingi about nilienda Budalangi. It's in one of my books. Ule ushuhuda huwa nashare kila saa. Mama moja alikuwa na growth. Alikuwa amesali na father moja anaitwa Father Fred Kojilong kwa muda mrefu. Na baada nimeenda kufundisha wiki moja, siku moja nikafundisha msamaha. Nilipokuwa na sali akaa analia, uchungu wa kusamehe. Yule mama ile growth alikuwa in operation. Watoto wake alipeleka Nairobi kupigwa picha mpaka siku operation ilikuwa. Wakati na prayer akasamehe, akasikia shh, akagusa ile kitu haiko. Akasema aya, kitu yangu. Kaambia si yako imeenda. Today Mungu ni wa ajabu sana. Leo huyo father nimekutana naye hapa sasa hapa nje. Alikuwa kwenye hii sherehe ambayo imekuwa ya padri ambaye amekufa. Hata nimemwambia Mukiri. Yaani huwa anatoa shuhuda leo nakutana na yeye na kuzungumza kila saa father. Yuko hapo Father Fred Kojilong. Mwenye huyo mama anamjua. Kwa kusamehe tu mtu anaachiliwa. Shuhuda nazo nyingi za watu waliosamehe wakapona papo hapo. Mimi naamini leo yule anaenda kuachilia leo, yule anaenda kuacha ukumbavu wa back to the sender, return to sender prayer. Ule ambaye anaenda kusamehe maadui zake, anaenda kuombea mema. Yule ambaye anaenda kuvunja yale maneno mabaya alitamkia wengine, Mungu anaenda kukutana na wewe kwa njia pekee sana siku ya leo. It is the word of God. Hadanganyi, anaweza yote. Unajua wakati unaona kama deliverance kama kitu kikubwa, unaweza kuwa umefungwa na kitu kidogo mno, kitu kidogo mno. Jina la Yesu ni ngome imara. Asa badala ya kulitumia vibaya, tulitumieni vyema. Let's go to the other side. Yesu anasema kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu atakayema yataondoka, kwa jina langu wagonjwa. Anasema kwa jina langu mtafanya yale niliyofanya hata makubwa zaidi. Asa using the name of God well. Na ondoka upande wa negative. Asa tumia vizuri. Asema kwa jina langu tutafanya yale aliyefanya hata makubwa zaidi. Asa Yesu alifufua. What are we not able to do? In the name of Jesus, what are we not able to do? Ndio maana Petro popo wetu wa kwanza anaambia Dorkasi amekufa, anakuja anaambia tokeni nje. Anasema mimi fedha na dhahabu sina, nitakupa nilicho nacho. Dorkasi, kwa jina la Yesu fufuka, anafufuka. Hiyo ni popo wetu wa kwanza. Anatembea, kivuli chake kinaangukia watu, watu wanafunguliwa mapepo. Kivuli bila kukemea, kivuli peke yake. Kwa sababu gani? Yaani neema ambayo Mungu ametia ndani yako kwa ajili ya kuachilia vya dunia, kutoa dukuduku, takataka, mamawe kwenye hekalu hili, kumwishia Mungu, neema ya Mungu inakuja napata nafasi. Kristo akiishi ndani mwako, unakuwa Kristo mwingine kwa dunia, another Christ. Na kama kuna kitu Mungu anataka ndani ya kila mmoja wetu hapa, number one, sio deliverance. Number one, another Christ in you. Akiwa ndani yako uko na deliverance yote. Mara nyingi tunafuata mikate, tunamwacha mwenye mikate. So kama ulikuja hapa kupona, kupona number one ni Yesu awe ndani ya maisha yako. Hiyo ndio number one. Akiwa ndani yako hakuna lisilowezekana. Yeye ni Bwana wa ufufuo. Tuko na mkiri siku moja Uganda 2014. Tumehubiri, tumeletewa kasichana kamoja ka form 2. Kasichana kalikuwa deaf and dumb. Hasemi wala hasikii. Wazazi watatu tukombe tukamwambia hapana, ingie kwenye crusade asikize neno. Wakala sema jamani, hamuelewi, atasikiaje? Yeye ni bubu kiziwi. So part of our sharing that day ilikuwa kama haya mawe Yesu anasema msiponiimbia, haya mawe yataimba. Jiulize yatatoa wapi mdomo haya? Kama mawe yanaweza imba, huyu mtoto wenyu ni nini? Yesu wakati atembea Yerusalemu, Samaria, anakutana na bubu kiziwi kama udota wao. Anaambia bubu kiziwi, anza kusikia. Hebu jiulize, huyo bubu kiziwi wa siku hizo alisikiaje Yesu akisema anza kusikia, ndio akaanza kusikia? Pamoja na mifano ambayo tulitoa, mfano mmoja ambao uligonga moyo ni kuhusu Lazaro. Lazaro rafiki yake Yesu amekufa. Lazaro amezikwa. Lazaro amenuka siku ngapi? 4. 4 days. Yesu anakuja, Martha anakimbia, anambia Bwana, Bwana, ungekuwa hapa Lazaro hangekufa. Pengine wewe uko hapa leo, wazazi nasema tungekutana mapema mtoto wetu hangekufa. Siku ni leo. Yesu achelewi wala harakishi, anakuja kwa wakati ufaao. Yesu anaambia Martha, don't worry, I'm here. I'm the Lord of resurrection. Najua atafuka siku ya mwisho. Nikiwa hapa, mimi ndio Bwana, mimi ndio ufufuo. Haelewi.
Na Wakristo wengi hatuelewi Yesu ufufuo inamaanisha nini. Yesu anamaanisha leo ukimkubalia aingie ndani ya maisha yako, anafufua afya yako na maisha yako yote. Yaani ukimkubalia kazi, utoe kila takataka ndani mwako, utoe hasira, chuki, kutosamehe, kiburi, madhambi ung'ang'ane kuyawacha, ishi maisha ya sakramenti vizuri, neema yake ishuke, anafufua kila hali ambayo ilikuwa inakufa kufa ndani mwetu. Ukikubali aingie kwenye ndoa, anafufua ndoa. Aingie kwenye watoto, anafufua, anaacha bangi na ulevi, anamrudia Mungu. Akiingia kwenye biashara, anafufua, hata kama korona imeleta hali ngumu, anakupigania kwenye kila hali. Yesu anasimama nje ya kaburi, anawaambia ondoeni jiwe. Wanasema jamani, ananuka. Hawataki kuondoa jiwe, yani hawaamini bado. Kuondoa jiwe inamaanisha kuondoa ugumu wa mioyo yetu sisi ambao tuko hapa. Ugumu. Wewe unaamini ya kwangu ni kubwa sana, anza kuamini ni kadogo mno kwangu. Haijafika ile Lazaro ya kunuka. Haijalishi umepitia nini. Niliugua miaka 17. Paralyzed, lost memory, could not walk, could not sit, could not stand. Na Mungu alinitoa hapo na akaniponya. There is nothing impossible with God. Hakuna kisichowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Ondoeni jiwe, wanasema ananuka. Mwishowe wanaondoa jiwe. Yesu anasimama nje ya kaburi, anaongea na maiti. Lazaro, come out. Wanauliza watu, Yesu alikuwa chizi? Kijana wangu, Yesu alikuwa chizi anaongea na maiti? Kuna kitu kwake hakiwezekani? Hakuna. Kama maiti inasikia, maiti inamsikia Yesu na inatii. What about you and me ambaye hujakufa bado? Amini usiamini, ile familia kasichana kao kalikaa kwa crusade siku nzima. Mimi na Mukiri tukawa tunafundisha siku nzima. Hatukutaka kujua kama anasikia ama hasikii. That's not our business. Yeye tulikuwa tuhubiri neno la Mungu, Mungu afanye la kwake vile ninavyofanya leo. Tukahubiri siku nzima, tukaomba, tukamaliza. Tukaa ibada ya misa tukamaliza. Tunaenda kulala kwa father, ndio tule sapa tupumzike kwa ajili ya kesho. Tunaona wamekimbia na kuja, Steve Mukiri, hamjamuombea. Kauliza, hiyo sala yote ya siku nzima bado hamjaamini. Na hiyo ndio shida yetu wa Kristo. Hata baada ya tumeomba hapa bado utaamini bado. Wengine wanataka mkono wa Steve na mkono wa uliza mwenzako, unataka mkono wa Steve Mukiri ama mkono wa Yesu?
Mhm.
God is good.
All the time.
Yaani imani inakosekana mpaka, na ndio maana tunaingizwa kwenye majaribu. Sasa watumishi in quotes wa Mungu wamejua desperation yetu. They take advantage. Hasa kwa mama, they take a lot of advantage because we become so, tunawatreat kama miungu na sahau kuna Mungu. Kuna Mungu. Na yeye ndio tunayemtegemea. Wakaja wakaleta wakasichana, nikasema okay sawa, mimi na Mukiri na few intercessor tukamzingira hivi, tukasali dakika kwa ajili ya imani yao, tukasali dakika 2, Mungu muonekane, mponye, mfungue. Tukamaliza. Amini usiamini, akija asubuhi msichana alikuwa anazungumza na kusikia. Mukiri ni shahidi yuko hapo. In that crusade walifunguliwa viziwi wawili. Bubu wa pili alikuwa ni kasichana kama Muislamu. Kijana Muislamu. Wa pili alikuwa msichana Muislamu. Huyu wa pili naye alikuwa kwenye crusade, na unajua Busia kwa boda upande wa Uganda ni katown kadogo. So watu wanajua town ndogo, watu wanajuana. Aka kasichana kanajulikana kabubu kamtaa, kanajulikana vizuri. Kumbe kamekuja kwenye crusade, kamekaa kule kwa uwanja. Kanasikiza tu. Sijui kama kanasikia sijui, lakini Mungu anajua. Kasichana kamekaa, au ushers wamevaa mshipi wanapita pita hapo. Usher moja anasikia katoto kanasema "Usher, usher", na anajua ni bubu. "Nipe maji." Huyo dada karibu akimbie. Anashindwa. Huyo alikuwa pili kwa hiyo crusade that time. Nimeshaona Mungu anafanya mambo makubwa. Siku moja nimetoka katoto kawani ya hapa, kamepotea macho one month. Mama yake baba yake ameenda hospitali Coast General, kamepimwa mwezi mzima nothing, hakaoni. Mama na baba wakaambiwa sasa ni cataract, lazima waoperatiwe. Mama akaambiwa na mama moja akamuonesha my first book Solace in Sorrow, akamwambia kabla afanyiwe upasuaji neno sana na huyu jamaa, akampa namba simu. Mama akanipigia, kunipigia simu nikamwambia shida nini, mtoto amepotea macho, kwa nini cataract, lazima afanyiwe upasuaji. Ehe, lakini kuna nurse anasema lazima tuombe na wewe. Sasa mimi nikajiuliza, mimi na cataract sasa mimi Mimi sasa what do I do? I'm not a doctor. Lakini mama anasema lazima tutae tusali. Kaambia basi tukutane Cathedral saa 10. Nilipokata simu niliambia Mungu kitu kimoja. Mungu, mimi nikienda kwa huduma hii kama Steve, nothing will happen. But God, if you go with me kwa hii huduma, something will happen. Na hata leo kama Mungu yuko na sisi hapa, something will happen.
Amina.
Omba tu Mungu akuwe pamoja na sisi kwenye huduma hii basi. Wewe utaona ishara saizi ama hautaona, amini na uende nyumbani na imani. Mchana baada ya kumaliza kusali, msichana mwingine akanipigia simu wa Mtwapa, anaitwa Ann, akanipigia akaniambia, "Steve, naomba nije counseling." Nikamwambia kuja saa 10, nikapatia same time saa 10. Ann akaja mbele pale nje ya ofisi, tukakaa hapo nje, hiyo benchi kwa hapo nje ya ofisi hapo Cathedral. Tulipokaa tukafungua na sala, tukaona gari imeingia mbio, imepakiwa bibi, bwana na mtoto mbio, ni sisi. Mtoto ndio huyo, haoni, haoni kabisa, fanya mkono mtoto haoni. Sasa huyu sikumfanyia counseling Ann, alibaki kusikiza story ya hawa. Oh, mtoto wetu ameugua mwezi mzima, amepotea macho, sijui nini bla bla nini. Nikamfanyia counseling, nimefunga ndoa kanisani? Hapana. Kaambia huo ni mlango, milango tutafungua mingi mingi. Nendeni muone padri, mbarikiwe ndoa. Nini nikawa cancel mambo msamaha nini. Baada ya hiyo yote kuwafanyia counseling, nikamwambia sasa tasali. Yetu ni kusali. So nilipokuwa na sali, huyo mama na mtoto wake amekaa, huyu Anna amekaa, mimi na bwana yake tukasimama hapa tunawaangalia. Tukasali, nikamwambia Yesu, Yesu, kama ni laana kwa ajili ya wazazi walichofanya, naomba usamehe mtoto huyu ambaye ni malaika na hawa wazazi. Ukiona watoto wakiteseka, saa watoto wadogo, mara zingine wazazi tumefungua milango. Mara zingine ni ulinzi wa hawa watoto ni wazazi. Ulinzi wao ni wazazi. So wazazi tujiangalie, ile milango inaweza kuwa tumefungua, kutosameheana, chuki, kuingiza kwenda kwa waganga. Kuna milango mingi tu nimeguza tu leo kuhusu kutumia jina la Bwana Mungu bure. Kuna milango mingi ambayo tunafungua na inatutesa na watoto wetu na wajukuu. Tuangalie sana maisha yetu kama wazazi. Tuangalie wazazi wetu waliishije. Kama walitenda maovu, tuombe msamaha kwa ajili yao. Hawapo. Fanya toba kwa ajili ya baba yako, mama yako, baba ya mke wako, mama yako, wazazi, mababu wao mpaka kizazi cha nne. Omba kwa sababu there's nothing you can do about their past but repent. The only thing you can do about your forefathers ni kuomba Mungu tusamehe kwa makosa yote waliyofanya. Hiyo unaombea family tree. Ndio sasa ufike kizazi chako jiombee na watoto wako na wajukuu. Anza kule nyuma, msamaha. Omba kama kuna laana yote ambayo inawafuata, vunja kwa jina la Yesu. Tumia jina la Yesu vizuri sasa, sio vibaya. Litumie vizuri sasa. Utakuwa umetoa matakataka yote, umejazwa neema, unalitumia kwa njia ambayo Mungu amesema, na wapo mamlaka kwa jina langu, kanyaga shetani na nguvu zake zote, na hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwenye Luka 10:19 inasema, I've given you the power and authority to step over the scorpion and the serpents and every power of the devil, and nothing will harm you. Hebu mkitusomee hiyo Luka 10:19, tumalize na hiyo.
Na ile ya kwanza ile ya usiambie wewe ni muuaji.
Waraka wa kwanza Yohana, First John. First John 3:15. Luke 10:19. Luke 10:19.
Injili ya Luka 10:19 nasema, naam, nimewapeni uwezo wa kukanyanga nyoka na nge na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui, hakuna chochote kitakacho wadhuru.
Nimewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, za shetani, na hakuna kitu kitakacho. Yaani naomba uclaim hiyo kwa maisha yako. Kijana, use that verse, eh? Don't fear the devil. He's rubbish. He's a nobody. He only instills fear. Anaingiza tu uoga ndani mwako ili umwogope. Hiyo Uganda, kabla tuende na kukiri, mwaka uliokuwa umepita, the year 2013, nilienda huduma na mke wangu, tulisali mpaka nyumba za wachawi zikachomeka. Two houses za wachawi. Walikuwa wanatesa watu. Kaambia Mungu, Elia aliita moto. Mungu naomba wakujue upo. Tulisali nyumba za wachawi zikachomeka. Nimeshaona waganga kwa hiyo parokia, Mukiri alikuta shuhuda zaidi ya waganga wanne wamwache uchawi wanarudi kwa Yesu. So for me, I don't fear the devil at all. I'll never fear him. He can do nothing to me as long as I have Christ. Kama una Yesu ndani mwako, huwa nakaita kashetani ni kadogo mno, lakini ukifungua mlango atakutesa.
Atakuchapa. Lakini ukiwa na Yesu ndani mwako haufai kumwogopa. He's a nobody, he can't touch you. So Mungu amesema ni wapo uwezo wa kumkanyaga na nguvu zake, na hakuna kitu kitakachowadhuru. I claim that for myself every day. Na uamini hilo neno na usonge mbele nalo. Ondoa hofu na mashaka yote na Mungu atakupigania. So kale katoto hapa baadaye nikaomba nikasema, Mungu, kama ni wazazi wao wametenda dhambi, laana kwa ajili yao, naomba usamehe wazazi, samehe mtoto. Mtoto mdogo 1 year. Tukasali hapo, nikiweka mkono hapo kwa nikasema, Mungu ukipenda wewe Yesu, naomba ufungue mtoto macho. Tukamaliza kufanya ishara ya msalaba. Nikaambia nimemaliza ya kwangu, iliyobaki ni ya nani? Ya Yesu. I've done my part. Amini usiamini, wakati wanaamka waende, yule dada Ana aliyetoka Mtwapa akasimama akasema, unasema mtoto haoni? Sema of course haoni. Akaamua kufanya mkono hivi mbele yake. Mtoto akaanza kusonga na mkono. Akasonga na mkono, macho yakafunguka. Hapa hivi yakafunguka. If God is with us, absolutely nothing. Lakini mwanzo kabisa inaanza kwa msamaha. Bila kusamehe hausamehewi, na kama usamehewi, sala yako haijibiwi. Mungu mwema, tunaomba huruma yako na msamaha wako. Sisi ni wadhambi, tumekosea kwa njia nyingi, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, kutotimiza wajibu. Tunaomba tuhurumie na usamehe. Umetuambia kwa neno lako, tukiwachukia wengine sisi ni wauaji. Hatutaki kuwa wauaji tena. Tumeamua ndani ya mioyo yetu, naamini kila mmoja binafsi ameamua hataki kuwa muuaji tena. Kama umeamua you don't want to be a murderer anymore, ndani ya moyo wako omba Mungu akupe neema ya kusamehe maadui zako wote. Mungu anasema ombeni mtapata, tafuteni, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Jiombee neema mwenyewe ya kusamehe. Na wakati unasamehe, wakati mwingine na uchungu, sometimes you will feel like crying and it's okay. It's okay. Ukisikia machozi usizuie. Ukisikia unataka kulia it's okay. Wacha, inaweza kuwa ni pressure inatoka. Nimekuambia na shuhuda nyingi sana watu waliosamehewa wakafunguliwa papo hapo. Ndani ya moyo wako anza kuwasamehe. Mama, ukiweza kufunga macho the better, itakusaidia wewe. Mtoto hana shida. Ndani ya moyo wako anza kuwasamehe waliokosea. Mtu yote ambaye unamkumbuka alikosea, kama ni Steve, taja jina lake ndani ya moyo wako. Sema Steve, nakusamehe kwa jina la Yesu. Hilo jina lina nguvu, badala ulitumie vibaya, anza kulitumia vizuri. Tamka wote waliokosea, wasamehe kwa jina la Yesu. Naomba kwa dakika chache, hebu funga macho yako tu. Funga macho yako tu. Hata kama hawako hai, nafsi zao, roho yao inaishi. Their soul is living. Watamkie msamaha. Hata kama hujui baba yako mama yako, ulizaliwa na baba, una baba, kila mmoja wetu ana baba. Mahali yupo mtamkie msamaha, msamehe. Samehe mwalimu wako, samehe ndugu zako, dada zako, samehe watoto wako. Hata kama amekutesa namna gani mzazi, usiwahi tamka laana, unajilaani mwenyewe. Biblia inasema the same measure you use to others will come back to you. Unapolaani wengine na back to sender, unajilaani mwenyewe. Ndio maana yule mama alikuwa na magonjwa sugu 8, alikuwa na laani wengine inamrudia. Kwa Biblia inasema kipimo kile kile unachotumia wengine kinakurudia wewe. Anza kuwasamehe wote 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 ambao wamekosea, watamkie msamaha. Samehe wote, hata mahali umeolewa hajakubali, watamkie msamaha. Mother in law yako umemsema kila mahali, mtamkie msamaha na uombe msamaha. Wale ambao umewakosea wewe, kwa maana pia sisi tunakosea wengine, omba Mungu awape neema ya kusamehe wewe, kwa maana tumekosea wengine, tunatamani Mungu asamehe, lakini tunakataa kusamehe wale wengine. Omba Mungu akupe neema ya kuwasamehe na kuomba msamaha kwa wale ambao umewakosea. Samehe kila mmoja. Samehe wanasiasa, wamepotosha mara nyingi. Tukiwa na chuki kama ile wako naye, hatuna tofauti na wao. Anayechukia mwenzake ni muuaji. Ukiendelea kuchukia wengine, kwa Mungu wewe unakuwa murderer, na hakuna baraka atakazopata ukiwa na chuki ndani mwetu. Uzima wa milele utakuwa umeupoteza. Samehe wote, tamka msamaha kwa wote waliokosea, all watamkie msamaha kwa jina la Yesu. Hilo jina lina nguvu, hatutalitumia bure tena, hatutatumia kwa njia mbaya, bali kwa njia nzuri.
Watamkie msamaha kwa jina la Yesu. Unapotamka msamaha kwa jina la Yesu, kila goti linapigwa mbinguni, duniani na kuzimu, mpaka goti la kutokusamehe, hiyo pepo ya chuki linatoka kwa jina la Yesu. Kila ngome ambayo ilikuwa ndani, unaposamehe, shetani anakosa mahali pa kushikilia, uwezo wake unapungua, ngome zake zinatikiswa kwa kusamehe. Yesu anasema Baba wasamehe kwa maana hawajui wanalotenda. Samehe wote, forgive all in the name of Jesus. Mama, usiangalie wengine, funga macho, amini Mungu tu, amini Mungu tu, amini Mungu. Samehe kila mmoja, wasamehe adui zako. Sasa kwa dakika mbili, hebu waombee mema. Umekuwa unaombea mabaya, hebu waombee mema sasa. Waombee kama unatamani kubarikiwa, waombee wabarikiwe. Unatamani ndoa yako ibarikiwe, omba ndoa zao zibarikiwe. Hiyo ndio njia ya kushinda adui shetani. Biblia inasema kipimo unachowapimia, ukiwapimia mema, mema yatakurudia. Utavuna ulichopanda. Hebu panda mema kwa adui zako leo, waombee mema. Yale mabaya umetamka yavunje, yavunje kwa jina la Yesu. Tumia jina la Bwana Mungu vizuri leo. Yavunje uliotamka kinyume, yavunje hasa kwa jina la Yesu. Chochote ulichosema kinyume na mapenzi, vunja kwa jina la Yesu. Ulitamka back to sender uovu, vunja huo uovu. Kama ulitamka wafe, omba Mungu asife, bali Mungu awabariki waishi. Mungu abariki kazi ya mikono yao, ndoa zao, watoto wao, wajukuu. Unapoombea watoto wao na wajukuu wa kwako wanabadilika. Unapoombea ndoa zao ya kwako inabadilika. Mungu anaona umejua njia za kimungu. Waombee, waombee mema adui zako leo. Leo tunabadilisha mambo. Yesu alikuja kuleta radical transformation. Ombea, anasema love your enemies and do good to them. Hajasema curse them. Amesema love them, wapende, waombee mema. Amri aliyotuachia ni moja, pendaneni. Return to sender sio kupenda, bali ni roho ya uaji, ni chuki. Ombea adui zako, pray for them. Pray for them. Inaweza kuwa ndio ufunguo ambao umesalia kufungua baraka tele ambazo umefungia nje. Ombea adui zako, waombee, waombee, waombee. Yesu, naomba damu yako itiririke tuoshe. Napoendelea kuombea adui zetu, endelea kutuosha, endelea kutakasa, endelea kuvunja kila ngome, kila mnyororo ambao umetufunga Yesu, endelea kuvunja na kuharibu na kuondoa kabisa. Kila ugonjwa ulio ndani yetu uondoke. Yesu fungue, Yesu tuponye. Kristo mfalme, endelea kutuhudumia. Napoendelea kusamehe wengine, endelea kutuhudumia, endelea kufungua, endelea kutuponya. Kristo mfalme, achilia nguvu na uwezo Bwana. Achilia nguvu na uwezo mfalme wa ajabu. Ponya nafsi zetu, ponya akili zetu, ponya nyoyo zetu, ponya miili yetu. Magonjwa yote sugu yanayojulikana, yasiyojulikana, Yesu nyosha mkono wako wa nguvu na uponyaji. Katufungue na magonjwa yote na minyororo yote ya laana, ya dhambi, ya mauti, nguvu za giza zote upate kutuondolea. Jina lako Yesu ni ngome imara. Kila mwamba mwingine unatikiswa, kila ngome nyingine inatikiswa, inaondoka. Na ng'oa minyororo yote ya dhambi, laana, mauti, nguvu za giza kwa jina lako Yesu. Nafunga yote chini ya msalaba wako. Damu yako itoshe, itakase. Roho Mtakatifu njoo. Kristo mfalme, napoendelea na huduma hii, endelea kutuponya, kutufungua, kutubariki, kutupigania, kutuangazia, kutuongoza, na utufundishe kuanzia leo kutumia jina lako kwa njia ambayo itakayokutukuza. Kwa jina lako Yesu, kila nia iliyo mahali hapa naomba ipokee. Pokea kila nia, mfalme wa ajabu. Neno moja kutoka kwako linatosha. Atuambia kwenye Hekima 16:12, waliponywa sio kwa miti shamba wala dawa yote ile, bali kwa neno lako lenye kuwaponya watu wote. Uliumba kwa neno, unajenga kwa neno. Baba, tuumbe upya. Kristo, wewe ni Mungu wa ufufuo. Fufua afya zetu, fufua ndoa zetu, fufua watoto wetu, fufua wajukuu wetu, fufua kazi ya mikono yetu, fufua maisha yetu, tufanye washindi hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama mtandao huu wa YouTube wa Steve wa Yesu, na ili uendelee kupokea mafundisho haya, itakuwa vyema ukijisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe, na baada ya hiyo hakikisha kwamba bonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe mpya unarushwa kwenye mtandao huu unapokea ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tunaendelea na vipindi 12 vya Redigging the Wells of Anointing, kuchimba upya visima vya upako, ambaye ni somo la toleo kila Jumamosi kwa wiki 12. Na ukikosa Jumamosi moja, kumbuka lile somo litakuwa kwenye mtandao huu, unaweza ukalipata wakati wowote.
Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika mbili. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division ambayo kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa. Hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye wokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyotushangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback, hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.